Wala'allahu fi ba'd al-ahyani, na huenda yeye mtu huyo katika baadhi ya nyakati, yatawahamu, anafikiria, bi anna shakhsan darrahu bi amrin muayyanin, kwamba kuna mtu amemdhuru yeye kwa kitu maalum, amenidhuru katika upande huu, amenudhuru katika upande ule, kwa hili nimedhuriwa na fulani. Fayamradu bihadhihi alawhami, akawa anapatwa na maradhi kupitia mashaka haya na dhana hizi alizokuwa nazo, min jihati inshighali fikrihi biha, katika upande wa kuzishughulisha fikra zake kuwaza mambo hayo, wadawami taraddudi hadha alwahmi fi aqlihi, na kudumu ile hali ya kujirejea dhana hii fi aqlihi, katika akili yake. Fa idha faragha qalbahu, pindi atakapowachia nafasi moyo wake, usafisha moyo wake, wa fikrahu, na fikra zake na mawazo yake, minal inshighali bihi, kutokamana na kujishughulisha na mtu kama huyo, ikawa hana nafasi naye ya kumwaza, kumfikiria, na waza mambo yake mengine. Wajtahada fi mahwihi, na akajitahidi kuyafuta au kumfuta mtu huyo, mimbalihi, kutoka katika mawazo yake na akili yake. Anasema kullama khatara alayhi, kila pale anapomzukia katika mawazo yake na fikra zake, anapokuja kwenye mawazo na fikra anampoteza. Kana dhalika sababan adhiman, hiyo huwa ni sababu kuu, lirahati balihi, ya kupata au kupumzisha hali yake, lirahati balihi, kuipumzisha hali yake, wa daf'i ma asabahu, na kuyasukuma mbali yale yaliyomsibu. Mtu asiwe anamwaza adui yake, akikaa anamfikiria yeye, yeye ampotezee, am ignore. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Bada'i'ul Fawaid, wa hadha min anfa'i al-adwiyati wa aqwa al-asbabi, wa hadha, na hii, min anfa'i al-adwiya, ni miongoni mwa dawa zenye manufaa makubwa sana, wa aqwa al-asbabi al-mu'inati, na miongoni mwa sababu zenye nguvu zenye kusaidia, ala ndifai sharrihi, juu ya kuzuilika shari yake. Fa inna hadha bimanzilati man yatlubuhu aduwuhu, mtu kama huyu yupo katika nafasi ya yule mtu ambaye anaandamwa na anatafutwa na adui yake, liyumsikahu, ili amkamate, wayudhiahu, na amuudhi. Fa idha lam yata'arrad lahu, asipojitokeza kwa huyo adui yake, wala tamasaka huwa wa iyahu, wala tamasaka huwa wa iyahu, na akawa hakutamallaki yeye na yeye, huyo mtu anayeandamwa na adui yake hakujitamallaki na huyo adui yake, bali naasala anhu, bali amejitenga naye, hakuwa na ukaribu naye, bali naasala anhu, bali amejitenga naye, lam yaqdir alayhi, adui yake hatomweza. Ay lam yaqdir aladu ala adhiyatihi, adui hatoweza kumuudhi na kumsababishia mabaya, kwa maana anajitahidi kumkwepa adui yake. Fa idha tamasaka wa ta'allaqa kullu minhuma bi sahibihi, pale watakapotamallaki, huyu katamallaki nafsi yake na yule katamallaki nafsi yake, anataka ubaya. Wataallaqa kullu minhuma bi sahibihi, na kila mmoja akawa amemwandama mwenzake, hasala shar, hapo ndipo ambapo shari itapatikana, yule amedhamiria na yule amemdhamiria. Wa hakadha alarwahu sawa, na vivyo hivyo roho ndivyo zilivyo sawa. Fa idha ta'allaqat kullu ruhin minhuma bil ukhra udima alqarar, ikiwa kila roho imejifungamanisha na mwingine, Na roho nyingine. Udima alqararu, utakosekana utulivu, wadama sharru, na shari itadumu na itaendelea, hatta yahlik ahaduhuma, mpaka pale atakapofariki mmoja wao. Anasema anayehusudiwa hatopatwa na amani mpaka afe hasidi. Anayehusudiwa hatakuwa katika amani mpaka yule hasidi anayemhusudu afe au awe ametubu kwenye lile jambo. Lakini muda kuwa bado wako wanaomwandama, watu wanamhusudu, hana amani huyu. Udima alqararu, ule utulivu utakuwa umekosekana, wadama sharu, na shari itakuwa ni yenye kudumu mpaka mmoja wao afe. Fa idha jadhaba ruhahu anhu, atakapoikaza roho yake kutokamana na yeye huyo, kaikaza akaishikilia, wasanaha, na akaihifadhi, anil fikri fihi, juu ya kumfikiria adui yake, wataalluq bihi, na kujifungamanisha naye kwa ubaya, wala yukhtirahu bibali, na kwamba hakubali amwingize kwenye fikra zake na mawazo yake. Fa idha khatara bibalihi badara ila mahwi dhalik, atakapomwingia katika fikra zake na mawazo yake, badara, atafanya haraka, ila mahwi dhalika alkhatir, kuondoa au kuziondosha fikra hizo zinazomwaza yule adui yake, walishtighali bima huwa anfa'u lahu wa aula bih, na akawa anajishughulisha kwa jambo ambalo lina manufaa na yeye makubwa zaidi, lililo bora zaidi kwake yeye kuliko kumwaza adui yake na hasidi wake. Baqiya alhasidu albaghi, akiona yule hasidi mwenye kuhusudu hashughulikiwi, jamaa hana habari naye, anajitia shughuli zake, anashika 50 zake. Baqiya alhasidu, atabaki hasidi, albaghi dhalimu, yaakulu ba'dahu ba'dha, anajitafuna yeye mwenyewe. Fa inna alhasada kannari, kwa sababu hasadi ni kama vile moto. Ukikosa moto, kile ambacho unakila hakuna kitu kinachoma, labda kama kuna nyama hakuna, ni moto tumebakia wenyewe kwa wenyewe. Idha lam tajid ma taakuluhu, ukikosa moto kileo cha kukila, akala ba'daha ba'dha, hujila moto wenyewe kwa wenyewe. Kadhalika hasad, hana wa kumhusudu, hana habari naye, hamuwazi, hamtii mawazoni, hamshughulikii, kampuuza. Hii ni nasema min anfa'i al-adwiya, katika dawa zenye manufaa makubwa kabisa. Puuze, puuze yule kwamba huyo ghabi hajui, haelewi, sio na habari naye, wala usimwaze, fanya mambo yako mengine yenye maana. Ikija fikra za kumwaza yeye, toa, twalii kitabu, twalii hadithi, basi ili mradi kwamba usipitishe katika mirija yako masala ya kumwaza albaghi alhasid. Fabayana rahimahullah, akabainisha Ibn al-Qayyim rahimahullah, anna al-anja fi ilaji hadhihi al-amrad, kwamba dawa nzuri zaidi yenye tija zaidi, al-anja fi ilaji hadhihi al-amrad, katika kuponya maradhi haya, an yasrifa al-insanu qalbahu wa fikrahu anha, ni mtu aondoshe moyo wake na fikra zake kuyawaza mambo kama haya, wala yanshaghila biha, wala yasimshughulishe, bali yamdhi, bali aendelee fi masalihihi diniya, kuyaendea yenye maslahi na yeye ya kidini, wa dunyawiya, yenye maslahi na yeye ya kidunia, aendelee kwenye shughuli zake, musta'inan bi rabbih, hali ya kuwa anamuomba msaada Mola wake, mutawakkilan alayhi, hali ya kuwa anamtegemea Mola wake. Wadaraba lidhalika mathalan hissiyan, na akalipigia mfano hilo Ibn al-Qayyim wa mfano hissiyan, mfano wenye kuonekana, birajulin marra bika fi tariqi, akapiga mfano suala hili kuwa ni sawa na mtu ambaye amekupita njiani, wasara yuudhika, kawa anakuudhi, wayashtumuka bilisani, anakutukana kwa ulimi wake. Fa in radatta alayhi shataima, ukimrudishia matusi, wasibab, maana moja, shataim sibab maana moja, ukimrudishia matusi au shutuma na matusi, fa innal amra sayatadhaafu ila sharri min dhalik, jambo litaongezeka kuwa baya zaidi ya hilo. Warubama talaka man adhahu ash-shay'u al-kabir min adhahu ash-shay'u al-kabir, warubama talaka min adhahu ash-shay'u al-kabir, na huenda maudhi yake yakarefuka kwako kwa kiasi kikubwa.
Bisababi inshighalika birradd alayhi, kwa sababu ya kujishughulisha kwako na kumjibu. Walakin idha a'radta anhu, lakini ukimpuuza, wataghafalta an shataimihi, ukajighafilisha na matusi yake, wasabbihi, fa innaka saturihu balak, utaistarehesha hali yako, utaistarehesha hali yako, maana utajipumzisha, kadhalika utaupumzisha moyo wako, wataslamu min ashari, na utasalimika kutokana na shari. Anatukana, mwambia he wallah, asante bwana. Akushambulia matusi makubwa, mwambia asante, shukran, humrudishi. Utaustarehesha moyo wako, utaistarehesha hali yako. Anasema wataslamu min ashar, na utasalimika kutokana na shari. Wayadhallu huwa fi ghaidhihi wa ithmihi, na atabaki yeye katika machuki yake na madhambi yake. Waqad ahsana ash-sha'iru hina qala, na kwa hakika amepatia mshairi pale aliposema walaqad marartu ala al-laimi yasubbuni famadaitu thumma qultu la ya'nini. Walaqad marartu ala al-laimi yasubbuni, na kwa hakika nimempita mimi mtu laini, mtu duni thamani, yasubbuni, nimempita mtu huyo akiwa ananitukana, famadaitu, nikashika tariki yangu mimi nikaondoka, thumma qultu la ya'nini, kisha nikasema yule kwa yale matusi hanikusudii mimi, ili ajipumzishe moyo wake, hakunikusudia mimi, ili asishughulishwe. Walaqad marartu ala al-laimi yasubbuni famadaitu thumma qultu la ya'nini ghadbana mumtali'an alayya ihabuhu inni wa rabbika sakhtuhu au sukhtuhu yurdini. Wa kam min unasin, na ni watu wangapi, tadaafat fihim al-amrad, maradhi yaliongezeka kwao, wal asqam, na magonjwa, bisababi shughli afkarihim, kwa sababu ya kuzishughulisha fikra zao, wa kathrati ijalati al-khatiri fi mithli hadhihi al-umur, na kukithiri ijalati al-khatiri, kutazama tazama mara kwa mara, kugeuza fikra mara kwa mara, fi mithli hadhihi al-umuri, katika mambo mithili ya haya, mara kwa mara anawaza jambo hili mara kwa mara, ndio maana ijala hiyo, im'an au taqlibu an-nadhar fiha, ukawa unageuza fikra mara kwa mara kuwaza jambo fulani, mara umeliwaza, mara umeliacha, mara umeliwaza, maradhi yao na magonjwa yao yakakithiri. Kumbe alitakiwa apuzie, aache, sasa afute katika moyo wake jambo hilo, au amfute mtu huyo katika moyo wake, kana kwamba hakuwepo mtu fulani, hakuwepo mtu fulani. Wa kana min alkhairi lahum, na ilikuwa katika khairi kwa wao, al-i'radu, ni kupuuza, an hadha kullihi, kuyapuuzia yote haya, kama taqaddama, kama ilivyokwisha tangulia. Kwa hii ni sababu ya tano anahitaja Sheikh hafidhahullah ta'ala ya kujikinga kutokamana na sihir, uchawi au vijicho, husda za watu. Wewe usiwawaze watu hao, uwepo wao uwe ni kama vile kuto kuwepo kwao. Fanya mambo yako mengine, songa mbele. Akikujia kwenye fikra, waza jambo lenye manufaa, waza akhira, waza malakul maut, waza pepo, waza hurlaini, bas sahau vitu kama hivyo. Dawa hiyo kuliko mara kwa mara unakaa unamwaza, mara kwa mara anakuja kwenye fikra, wajichosha, wajiumiza, wajiongezea maradhi. Wallahu a'lam, walhamdulillah.